Na tumeona Attorney General kwa hii kikao, rais amesema ati kila mtu asungumuse mambo ya 2060. Ati Attorney General anapanga ati zile sheria zinataka kurekebishwa. Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuse ofisi aendelee. Yeye sasa ameona hii uchaguzi ya presidential hawezi pita. Sasa angetaka kwa sababu wabunge ni rahisi kununua. Pale Ol Kalou amejua kununua raia ni ngumu. Hao raia kwanza Ol Kalou ni kichwa ngumu kama Riggy G. Si ni kichwa ngumu? Sasa ameona raia huwezi nunua. Watu rahisi kununua bei ni wabunge. Isipokuwa wachache hao wakina Kafamedo, wakina Wanjiku, ambaye ni watu wako na msimamo. Lakini wabunge wengi ni watu ya kununuliwa. Sasa Aden Duale anasema tunataka tutoke presidential system tuende parliamentary because rais anajua kununua wabunge ni kitu rahisi. Anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kupindua mlete referendum, tutaiangusha. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kubadilisha mfumo wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya.